Vijana wetu wazawa wamekuwa wezi sana, na ndio wengine wengi wanasumbua kwenye miradi mingi sana inayotengenezwa leo. Sasa pia ndugu zanguni wazazi wa Temeke, leeni watoto wetu vizuri ili wasadifu taswira ya taifa letu. Kuna wengine nimeona hapo juzi wamekuja kushtakiana, kijana amekwenda mahali kadondosha gari, kalipua, kawasha moto gari karibu na Kongo Kongo, lakini huyo ni mwenyeji wa huku huku kwetu, lakini kumbe alishauza mafuta muda mrefu. Sasa ukiuza mafuta unaweza kupata milioni 100, milioni 50, 60, 70, lakini maisha yako wewe ni yana thamani zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo kuwa na nidhamu nzuri. Na leo kwenye mkutano nitazungumza baadhi ya vitu ambavyo hata watu mnakuta wanavilalamikia leo. Wanalalamika masuala ya utekaji, masuala ya mauaji, masuala ya nini. Nitawapatia data kwenye mkutano namna vijana wetu tuliowazaa wanavyoshiriki kwenye baadhi ya matukio hapa hapa tuliowazaa. Na mwisho nitakuja kuwapa taarifa ya tukio moja la mama aliyeuawa, aliyechinjwa vipande karibu 30 wa hapa hapa Temeke Mbagala, na aliyefanya na alifanyaje. Nitawapa matukio ambayo watu wamekwenda kwa waganga wa kienyeji, mganga ameona wana hela akawanywesha sumu wakafa, akaiba hela akawazika bila taarifa. Kwa leo mnapokuta kuna matukio watu wanasema polisi ndio wanateka, vyombo vya dola sijui vinateka, kuna vitu mnakosa uelewa, na kwa sababu mnakuja kwa miemko hamwezi kujibiwa kistaarabu hata kidogo. Halafu kwa mashinikizo nasema tunataka tuingie barabarani, lazima serikali iseme. Sasa kama tunataka kujenga taifa letu, ni vizuri tukaendesha mijadala ya kuulizana maswali ya papo kwa papo. Kuna vitu vingine vinafanyika kama sanaa, kuna vingine vinafanyika kweli, kwa maana kweli watu wamefanya matendo hayo. Na kuna vingine umefunga mlango huu. Hebu nyinyi akina mama na akina baba niwaulize, baba na mama wameingia mlangoni hapa, wamekwenda huko ndani kulala. Asubuhi tunaambiwa huko ndani watu wameuana. Hivi hebu niambieni, kwenye mazingira hayo polisi anahusikaje? Raia, polisi wanahusikaje hapa? Kwa hiyo polisi aanze kuingia huku ndani, anasema laleni sasa, niko hapa mlangoni, yeye yuko hapo mpaka kuna kucha. Inawezekana jamani? Jamani, inawezekana? Kwa hiyo mlinzi wa kwanza wa kila jambo ni mwananchi mwenyewe. Hata mimi mkuu wa mkoa mnaweza mkuta hapa nalindwa, nafanya nini, lakini hawa wanakuwa nao nyumbani. Jamani, nakuwa nao nyumbani. Kama mimi nitaondoka pale kwangu na mkuu wa wilaya, tunakwenda Mbagala huko kwenda kunywa pombe. Tukisha kunywa pombe tunachukua wake za watu, halafu tunasema utatufanya nini? Watanipiga makofi huko na watanichinja. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo ulinzi wa kwanza ni wa nani? Ni wewe mwenyewe raia. Mtu unazaa mtoto, huelewa ameenda wapi kutoka asubuhi mpaka jioni. Inafika saa 2 ndio unasema hebu mtafuteni mtoto. Hivi kweli huyo mtoto alikaa kwenye tumbo lako au kwenye tumbo la jirani? Kwa sababu katika hali ya kawaida mtoto masaa 2 tu inabidi ushtuke yuko wapi. Saa 1 tu inabidi ushtuke yuko wapi. Kwa sababu kifo cha mtoto kwenye uzembe huwa kipo ndani ya dakika 5 tu. Akitumbukia kwenye maji ameshafariki. Akienda kwenye moto ameshaungua. Kwa hiyo na wenzetu wenye nia mbaya wanatumia matukio hayo hayo. Kwa vituo hivi, pamoja na kwamba ni vituo vya afya vinavyotoa huduma za afya, lakini mganga mfawidhi pamoja na wenzako wote, tumieni pia room ya kutoa elimu ya watu kuhusiana na afya zingine zinazoweza pia kusaidia kuwa mtaji kwa watu wetu hapo baadaye. Jamani, mmenielewa vizuri ndugu zangu? Kwa kwenye mkutano leo nitazungumza kidogo.
Wasafi Festival 2024.
Cha, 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.